Mmejali kifo cha ndugu yetu, na kwa namna hiyo, kwa tendo hili la kuacha kabisa kufanya biashara leo, mmeisemesha serikali. Tumeungana pamoja na serikali katika kumwenzi na kumsindikiza ndugu yetu. Hivyo tunajua liko tamko kwa serikali, nasi tunaungana nanyi kwa matendo hayo tukisema tunashukuru kwa serikali, na zaidi sana tunaomba serikali kwa matendo haya ya kihistoria ya Wananjombe. Wenzetu viongozi mliopewa dhamana na serikali yetu kwa kila eneo, tunaomba mtoshe kwa vitendo, sio kwa maneno. Na kwa tendo hilo la kuacha kabisa kufanya biashara leo, tumefanya ombi kubwa katikati ya mkoa wetu wa Njombe kwa Mungu, naye atasema na nafsi za wenye hila na nia mbaya. Hatimaye sote tutapata nafasi ya kuwaona. Tunaamini kwa nguvu ya Mungu, nasi tunasimama tena kama wanaukoo wa Ndambo na mstari ule ule, tukiishi au tukifa, tumali ya Bwana. Amen. Nami mwanandugu wa Ndambo. Kuzaliwa, Godfrey Ndambo amezaliwa mwaka 1979. Amejaliwa kuishi miaka 45. Elimu, alipata elimu ya msingi tangu mwaka 1988 hadi mwaka 1995 alihitimu. Kazi, alifanya kazi ya ufundi gereji makenika, yani ufundi wa kutengeneza gari, na baadaye alifanya biashara ya uwakala wa benki zote na mitandao ya simu. Familia, amejaliwa kuwa na mke mmoja na watoto wanne, wa kiume wawili na wa kike wawili. Kifo, wenye hila na nia mbaya walimpiga na kitu kizito kichwani nje ya geti tunaloliona hapa nyumbani kwake. Shukrani imetupasa
ya mkuu wetu wa mkoa ndugu yetu Anthony Mtaka, kwamba Anthony Mtaka ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa. Nikuombe na nikuagize kwamba hakikisha watu hawa waliofanya tukio hili wanasakwa, wanakamatwa, na ndugu wapate taarifa kwamba sasa wamekamatwa. Hatuwezi kuvumilia katika mkoa wetu kwa matukio kama haya. Nimeyapokea kwa masikitiko makubwa sana. Mimi na kamati yangu ya siasa chini ya katibu wangu wa mkoa, njoo hapa. Huyu ndio katibu wangu wa mkoa, ndio mtendaji ni kubwa katika mkoa wetu. Kupoteza kijana wetu ambao sisi jana tulipopata taarifa tulikuwa na kikao, kwa kweli tusikitisha sana sisi kama Chama cha Mapinduzi. Jambo hili ameeleza mwenyekiti wa serikali yetu ya mtaa, halizoeleki. Niwape pole wafanyabiashara wote kwa taharuki mlioipata, kwa sababu wanasema kuna msemo wanasema ukiona mwenzako ananyolewa baadaye linakufuata wewe, si ndio? Maana yake sasa hatujui leo, kesho, kesho kutwa tutamfuata nani. Kwa hiyo jambo hili ni la kusikitisha. Unajua, ni bora mtu alikuwa anaumwa, mmeuguza, alafu amefariki, Huyu amefanya biashara, anarudi nyumbani kwake, alafu anauliwa mlangoni kwake, nyumbani pake. Jambo hili linasikitisha sana.
Hili jambo haliwezi kufanywa na mtu kutoka Tunduma. Kama ni wa Tunduma ana mwenyeji. Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM wa mkoa ametoa maelekezo, na sisi kama serikali tunayachukua kwa uzito mkubwa. Na niwape comfort wafanyabiashara, jambo hili tunalichukua kwa uzito mkubwa sana, mkubwa sana, kwa sababu leo limefanyika kwenye geti la Ndamo, kesho litafanyika kwenye geti langu. Kwa hiyo hatuwezi kuichukulia kwenye aina yoyote ile ya uzembe. Mtu ajue kwamba huyu anatoka dukani, ni Jumamosi, hajapeleka mauzo benki, aje hapa, ajue kuna geti, afanye hilo tukio, aondoke. Kwamba huyo mtu hana mwenyeji. Labda tuamue kuwa wanafiki. Na wengine tuwe tunalia nao humu. Haiwezekani. Ajue kwamba Ndamo amefunga duka, ameondoka, anakuja na gari, afika afanye hapo tukio. Mtu mgeni kabisa, hajui mtaa, hajui Ndamo, hajui hapa kwake, hajui chochote. Kibinadamu lazima ni mtu ambaye anafahamu kwamba kwa Ndamo kuna kamera hazifanyi kazi, lazima mtu atakuwa anajua. Hawezi kufanya jambo kwa kubahatisha. Polisi sio malaika, wanahitaji walishwe taarifa na binadamu. Sumbua sana sana. Nimetoka kuongea na askari polisi, nimeita askari wote hapo kwao, wote wa mkoa. Lakini kwa sababu tunazungumza hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, maelekezo yako yote tumeyapokea kwa uzito, na viongozi wa dini mko hapa. Na juzi tulikuwa na Mheshimiwa Rais Dodoma, akazungumza na machifu, akatoa maelekezo ya aina ya matukio ya ajabu ambayo yanaenda kututoa kwenye utaifa wetu, wanafamilia wetu na utanzania wetu na ubinadamu. Tuna mtu Makambako pale anauza baa, amepiga hesabu kwa tajiri, amepata shoti 50,000, tajiri kampiga, kambaka, kamwekea petroli, kamchoma moto. Biashara mwingine hapa, mtu kaja, kaingia juu ya paa, kakata bati, kaingia ndani ya duka, kachukua milioni 80. Alijuaje kwamba ndani kuna milioni 80? Ni lazima tujiseme, ni lazima tujizungumze. Na matukio haya ya ovyo ovyo Njombe yanaanza kuwa mengi. Viongozi wa dini mko hapa, mambo haya tuyaseme, tuyakemee. Mheshimiwa Rais juzi kazungumza kwa uchungu. Hauwezi kupata utajiri kwa kutoa watu makafara. Huwezi kupata cheo kwa kutoa watu makafara. Huwezi. Kwa mama na watoto wa nyumba hii. Tumefupisha maisha ya mtu ambaye hakuwa na hatia kwenye maisha yake na binadamu aliyoishi nao. Kwa kipi? Tunafanya vitu kana kwamba sisi ni wa kudumu milele. Tunamwacha mama mjane, tunaacha watoto ambao na baba kwa tukio la kufanywa na binadamu mwenzako, sio kichaa, sio mweu, sio taifa. Huyo ni mtu aliumbwa na Mungu, amekuwa, amekula chakula, ameshiba, anakuja anachora ramani hapa na anapata watu wa kuchora nao ramani, wengine wanafamilia, wengine marafiki, wengine majirani. Ndamo amelala, lakini amelazwa usingizi wa mauti na mwanadamu ambaye Mungu amempa pumzi ya uhai. Hawa watu wote walikuja hapa, wanakuja kushuhudia mtu mwema waliyeishi naye.
Toeni ushirikiano wao watu kwa jeshi la polisi, watakamatwa. Na mtakapoanza kuona jeshi linachukua hatua, machungu haya myakumbuke. Isianze foleni za wazazi kuja pale mkoani, watoto wetu wanakamatwa, mkuu wa mkoa. Maana mimi nao wazazi ambao amekuja mtoto akakutwa na message ya kumuua mzazi kwenye simu, ameiba nyumbani, aliyechora mchoro mtoto. Mama anasema tumbo linanikata, mtoto wangu kufungwa baba, tumbo linanikata. Unamwambia sasa hao vibaka wangemuua baba, anasema kila hawajamuua, msamehe. Sasa mko hapa, nawaambia hapa, jeshi la polisi RPC kwa RPC kwa niaba ya vyombo vyote vya ulinzi watakapofanya, wako kazini mpaka sasa, wanapokwenda kwenye kutekeleza majukumu yao, machungu haya tuliona hapa leo tunaolia kwa ndugu yetu, rafiki yetu kulala kwenye usingizi wa mauti, tuyabebe. Sitaki foleni ya mtu kuja ofisini kwangu pale, mkuu wa mkoa na wakongo wamechukuliwa, sitaki hiyo foleni. Na hatutaonea mtu, hataonea mtu, hataonea mtu. Mifumo ipo. Nimemwambia RPC, rudisha hapo watu wa TEHAMA waje wajiridhishe kama hizi kamera hazikunasa chochote. Na hata kamera za majirani tuangalie. Tuangalie tu barabara hapa, kama mtu alipigwa hapa saa 12 hiyo kasoro. Hata mtu mwenye kamera ya mwisho tuangalie kama kuna gari hapa ilipita ya mwisho. Watu wa mwisho waliopita, kama ni wageni, kama ni wenyeji. Tuone kwenye kamera. Beba simu za watu wote wa familia hii, wa dukani kwake, zote zile kufanyia upekuzi, peleka cyber. Na kama kuna hisia mtu anazo useme. Kama kweli unapenda Ndambo, unajua kwamba Ndambo kuna kitu kiko hivi, sema kwenye vyombo, utakuwa umetusaidia, kwa sababu RPC hataota, RPC hataota. Lakini wapo watu wema wa kusema mchoro huu tunaujua. Damu ya mtu, si mnafahamu historia ya Kaini na Abeli? Damu ya mtu, damu, utasema tu, utasema tu. Wapo ndugu nyumbani atakuuliza, mbona hili begi la hela ni zipi hizi? Sisi tukakaa hapa tukashuhudia kuuza kununua kiwanja, kumbe ni damu ya Ndambo ameanguka. Kwenye usiku. Watumeni watoto wenu. Watumeni watoto. Hili jambo halitajirudia. Fanyeni biashara. Najua tuna nyongo, tuna masikitiko, tuna uchungu, tuna hasira, tuna kila aina ya ghadhabu. Lakini nawaambia wafanyabiashara, fungueni maduka, fanyeni biashara. Tumezungumza na jeshi la polisi na vyombo vyetu vyote vya ulinzi na usalama. Hatutaweza kurudisha uhai wa Ndambo, lakini kuwapata hawa watapatikana. Nachosema tu hapa, narudia, isije foleni pale mkoani. Mkuu wa mkoa, isije foleni. Isije foleni pale mkoani. Machungu haya haya tutaenda kwenye utekelezaji. Uhai wa Ndambo hautarudi, lakini ujinga huu uliofanywa na hawa watu, mimi na imani kubwa na jeshi la polisi. Na mwenyekiti wa chama ametoa maelekezo. Mwenyekiti, mate yako hayatakauka. Hayatakauka. Nitoe pole nyingi kwenye familia ya wafanyabiashara.